Kwa majina naitwa Saidi Abdalla Paru, ni mkazi wa kijiji cha Chapita, ambaye kwa pamoja tumeanzisha kikundi chetu cha Ulendenda Group. Kikundi hiki kilianzishwa baada ya mkutano wa kijiji kujitambulisha mwezeshaji wa TCRS pale kijijini. Baada ya maelezo ambayo aliyoyatoa, tukahamasika, tukaona tuanzishe kikundi hiki Ulendenda Group. Ulendenda Group ilianzishwa na wanawashiriki 9 wakiwemo akina baba na akina mama. Tukaanzisha shughuli zetu za kilimo, baadaye tukaweza kuwasiliana na mwezeshaji wa kikundi wa TCRS akaweza kutusaidia mbegu ambazo tumeweza kupanda kwa wakati huu. Baadaye tukaona kwamba kwa wakati huu tuanzishe kwanza, tuanze na zao hili la ufuta. Kwa wakati huu na msimu huu wa kilimo tumeweza kulima ekari 15 na hivi sasa ndio tupo katika harakati za mavuno. Tumeshaweza kupeleka tani 3 katika chama cha Jaribuni Samcos. Tumeshafikisha. Malengo yetu makubwa katika msimu ujao wa kilimo tuweze kulima ekari 30 ambazo zitaweza kutuwezesha na kuweza kufanikisha malengo ambayo tunayoyatarajia. Matumaini yetu makubwa, malengo yetu kama yatakuwa yamekamilika, tutapata mafanikio makubwa kupitia shughuli mzima hizi za kilimo. Na waasa wale ambao wanaokaa kusubiri ajira, ajira sasa zipo kwenye kilimo. Tukisubiri ajira za serikalini zipo, lakini bado tunachelewa, zinachelewesha kwa muda mrefu sana.
Kwa jina mimi naitwa Mohamed Ali Machepe, ni mwenyekiti wa kikundi cha Maisha Mapya. Kikundi chetu kimeanza siku ya tarehe 16 mwezi wa 9 mwaka 2020, na mchakato wa kikundi kama unavyoona kwamba tunapiga kazi hapa, na TCRS ndio washiriki wakubwa wa kutuhamasisha sisi, kutusaidia kwenye changamoto zote mpaka hapa tulipokuwepo. Kama unavyoona sisi tumeshiriki kwenye kilimo cha mboga mboga na uzalishaji wa, yani ulimaji na uuzaji. TCRS tunawaomba waendelee kama kutusapoti kama walipokuwepo kutoka mwanzo mpaka mwisho, na bado tunahitaji kwamba kama kuna uwezekano wa kutuletea hata mashine za umwagiliaji. Kama unavyoona hapa tunazalisha nyanya, maji tunayo, lakini mashine imekuwa changamoto, na tulikuwa tunaomba sana ili kama kungekuwa na uwezekano iko ndani ya mwezi huu. Kama unavyoona sisi tushapanda nyanya hapo, ila uzalishaji, yani umwagiliaji umekuwa shida, tunamwagilia kwa kupitia majaba tu ama plastiki ya kawaida.
Kwa jina naitwa Ahmadi Omari Manjawila, ni mwenye, yani ni mrakabishi wa Chapita katika mpango wa TCRS. Kazi yangu kubwa kama mrakabishi ni kushawishi vijana, wa mama, wazee, ili mradi wajiunge katika kazi ndogo ndogo, ili mradi wajiwezeshe wapate mafao yao, yani kwa ya kujiendesha maisha yao.
Ndio, katika kile ambacho umekifanya na unajivunia sana ni kipi?
Mpaka sasa hivi nina vikundi vipatavyo vitatu. Kuna kikundi cha Maisha Mapya ambacho kinashughulika na shughuli ya kilimo, wanapawa mazao malvera, wana michaichai, nyanya pamoja na kunde. Kwa hiyo mazao yao yanaendelea vizuri. Pia na kikundi kingine cha wamama wanajifundisha kushona, kutengeza batiki, na tayari washafanya ingia kwenye mafunzo na tayari washaanza kutengeza batiki. Kuna kikundi kingine pia cha walemavu, wao wanashughulika na habari ya ufugaji, wanafuga kuku na wapo vizuri kwa kifupi.
Nini ushauri wako kwa vijana ambao sasa hivi wanakusikia, kwa sababu umekuwa ukitumika kwenye jamii ndogo, lakini sasa hivi jamii kubwa inakuwa inakusikiliza?
Ushauri wangu kwa vijana, kina mama na wazee, tuache ile dhana ya kusema sisi ni walemavu, labda tunakaa tu nyumbani, tujishughulishe kama hivi. Nimewavumbua sasa hivi walemavu nao pia wanafurahia, wanapata ofa zao, wanauza kuku, wanauza mayai. Kwa hiyo nawashukuru na TCRS kwa kuja kufumbua hili, kwa sababu mara nyingi walikuwa watu tulikuwa tumelala, vijana walikuwa katika magenge tu, wanacheza mabao, wanacheza michezo tofauti tofauti, lakini sasa hivi wako vizuri, wamejitoa na imani kama TCRS wakiendelea kuwa namna hii tutafika mbali sana kama sisi wanachapita.
Naitwa Enoch Kakwi, ni meneja mradi TCRS Kilwa. Awali ya yote ningependa kuwashukuru wananchi wa vijiji vya Chapita na Mpunga kwa mapokeo mazuri ya mradi wetu na hasa mafunzo ambayo tunayatoa na Na sapoti ambazo tunazitoa kwao kwa kuwezesha kupokea vizuri mradi na kuweza kufanikiwa kwa yale malengo ambayo sisi kama mradi tulikuwa tumejiwekea na jamii pia kunufaika. Ajenda zetu ni kuongeza zaidi namna ya kuwawezesha kupitia wawezeshaji wetu ambao wako katika maeneo ya vijijini, katika namna kwamba tufate stadi za kilimo, tufate namna ya kutumia pembejeo na tutumie muda mwafaka wa msimu wa zao husika ili kuweza kujipatia mazao yenye tija na kilimo chenye faida. Bajeti ambayo tunaipokea kutoka kwa wafadhili inakuwa ni kidogo, kwa hiyo jamii inayotuzunguka ina mahitaji makubwa kuliko ambacho sisi tunacho. Lakini nini na madhumuni ni kuwafikishia kile ambacho sisi tumekipata kutoka kwa mfadhili. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba changamoto ambazo tumezipata kwa msimu huu wa kilimo tutazifanyia kazi na hatimaye kwa msimu ujao wa kilimo pengine kama si kupunguza basi tutamaliza changamoto zote ambazo walizipata kwenye msimu huu wa kilimo uliopita. Dhana nzima la shirika letu la TCRS Kilwa na kwingineko ni kuwa na jamii endelevu katika jambo ambalo wanalifanya, kuwawezesha wananchi kiuchumi kupitia mradi wetu wa mabadiliko ya tabia ya nchi. Tunaamini kwamba TCRS ni mradi ambao upo na kesho hautakuwapo. Kwa hiyo tunatamani sana jamii zetu ziwe na ule uendelevu baada ya sisi kuwepo, baada ya sisi kuondoka. Kwa hiyo tunaamini kwamba hiki ambacho wanakipata sasa hivi kwenye mavuno yao wajitahidi kukitunza, kuuza na kutunza kile ambacho wamekipata kama fedha, ili kwamba waweze kuwa na msimu na maandalizi mazuri ya msimu ujao wa kilimo ili kujipatia mazao zaidi na zaidi na zaidi.
Subscribe kwa kubonyeza kitufe chekundu chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila kinachotokea muda wowote hapa hapa Mashujaa TV.